Mathayo, fungu ambalo tumelisoma, fungu elekezi la ujumbe wa leo, Mathayo 28 mstari wa 19 na mstari wa 20, maandiko ambayo yanasema ya kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hili ni agizo ambalo Bwana wetu wa kazi, Mwokozi wetu Yesu Kristo amelitoa kwa wafuasi wake kwa wakati ule na hata sasa pia. Anasema amepewa mamlaka, mamlaka ya kututuma. Amepewa mamlaka, mamlaka ya kutupa dhamana ya wokovu na ukombozi wa mwanadamu anayepotea katika dhambi. Hii dhamana ilikuwa ni ya kwake. Aliacha enzi, ukuu na falme, akashuka chini katika vimo vya chini kabisa ya mwanadamu wa chini, akazaliwa katika hori la ng'ombe, akaubeba huo mzigo, uchungu na matatizo, changamoto ya mwanadamu, ili tu kumkomboa mwanadamu yule hata ambaye anadhaniwa thamani yake kuwa ni ndogo sana, lakini mbele za Bwana ni wa maana, ni mtu wa pekee. Yule ambaye alichangamana na wenye dhambi, yule ambaye alienda katika vijiji huko na kule, yule ambaye alikubali kutukanwa, yule ambaye aliaibishwa, lakini yule ambaye aliangikwa pale msalabani akiwa uchi, yule ambaye alisema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Maana alionekana akitengwa na mbingu na baba yake, na upweke ulimkamata kwa ajili tu ya kumkomboa mwanadamu. Ni katika hali hiyo, baada ya kushinda kaburi, sasa anasema hii kazi ninampatia mwanadamu yule ambaye amekubali kuwa mfuasi wangu. Anasema nendeni ulimwenguni mkawafundishe watu, mkahubiri habari njema ya ukombozi. Anasema mtakuwa peke yenu, tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wapendwa, hatuna jambo jingine la kujivunia, hatuna jambo jingine ambalo linatufanya sisi tuwe Waadventista wa Sabato, wana masalio, isipokuwa ni utume uliowekwa mikononi mwetu, wajibu uliowekwa pekee mikononi mwetu wa kuhubiri Injili. Hii ndio alama inayotutenganisha katika ulimwengu kwamba sisi ni watu unique, sisi ni watu wa pekee. Hii ndio alama inayotutenganisha na madhehebu mengine. Hii ndio alama ambayo inatutenganisha. Sisi sio watu wa duniani, wenyeji wetu uko mbinguni. Wajibu wa kuhubiri Injili, sio vinginevyo. Wajibu wa kuhubiri Injili. Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 16, Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 16 anasema hivi Mtume Paulo, maana ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujivunia, maana nimewekewa sharti, nimewekewa amri, nimewekewa agizo, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Haya yangekuwa ni maneno yako na maneno yangu, ya kwamba hili agizo La Mathayo 28:19 na 20. Usilichukulie kihivi hivi. Kiswahili cha kisasa wanasema usilichukulie poa. Halo? Hebu kama unapata mpunga mkono hapo ulipo. Usichukulie poa swala la kuhubiri Injili. Anasema maana ijapo ninahubiri Injili usijisifie. Jambo la kwanza, maana anasema tumepewa sharti. Ole wako na ole wangu ikiwa sitaihubiri Injili. Hii ni agizo ambalo linaamua uzima au mauti. Na hakuna kwa kweli atakayeingia mbinguni ambaye hakuwa amejishughulisha na swala la Injili. Hakuna atakayeingia mbinguni. Maana wanaoingia mbinguni ni wale ambao walikuwa waaminifu kutumia karama zao. Maana ni kwamba aliyeitwa kuwa mfuasi wa Kristo, hakuna ambaye hakupewa la kufanya. Hakuna ambaye hali hakupewa karama ya kufanya kazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kila mfuasi wa Kristo amepewa karama fulani. Hakuna ambaye yuko tu hivi vitupu tu tumekuja kukaa raha mstarehe ndani ya kanisa. Hakuna. Kila mshiriki ana karama ambayo Bwana amempatia kwa kusudi kubwa la kuhubiri Injili. Kila mshiriki. Ndio maana mfano wakati mwingine alikuwa akizungumza katika Mathayo 25, anasema mwingine amempa mbili, karama mbili, mwingine amempa talanta 5, mwingine kila moja, mwingine moja. Na atakapokuja atataka utoe hesabu, utoe taarifa, umefanya nini na hiyo karama. Kwa hiyo jiulize kwamba hivi kweli tangu nilipobatizwa mimi na miaka 5 na miaka 10 na miaka 20 nimefanya nini kwa ajili ya hii karama kuleta watu wengine kwa Kristo? Kweli nimekuwa mwaminifu kuitumia kikamilifu hii karama? Kama ni maarifa, kama ni utajiri, sielewi. Kama ni ukarimu, mimi sielewi. Kama ni kufundisha, mimi sielewi. Kama ni kuhubiri, mimi sielewi. Yaani kila mmoja ana karama fulani. Sasa wewe unaitumiaje hiyo karama yako? Maana tumewekewa sharti, sio kuikumbatia tu hiyo karama. Na ni ole wako usipohubiri Injili. Nakwambia ole wako, ina maana ni hukumu hiyo. Hutapona, hutapona. Ndio maana katika Warumi 1 mstari wa 16 na 17, Paulo huyo huyo anasema hivi, kwa kujua hilo anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake katika imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Wapendwa, usione haya Injili. Unajua kuna watu wengine mmeshakuwa mwadilifu Sabato na una ukweli ulio nao kabisa mkononi, una ufahamu vizuri, lakini unaona aibu kusema kwa watu wengine. Yaani ndio maana nasema kwamba jamani, inawezekana kuna blanketi limetufunika la usingizi. Yaani shetani ametufunika blanketi la usingizi. Hatuoni shauku, hatuoni haja, hatuoni sababu ya kujihangaisha kupeleka Injili. Nilikuwa nikiwaambia wanasemina hapa kwamba nyakati zile zamani hatuna hata satellite hizi, hatuna hata mitandao yetu hii, lakini kulikuwa na watu walikuwa hawatulii kwa ajili ya kazi ya Injili. Zama zile za marehemu Wanjara walikuwa wamejiita jina hilo, watu walikuwa wanafyeka mapori. Zama zile za kina mashine gani wale ambao wanaitwa majina shine gani, sisi tunaliweka kwa namna hiyo kule maeneo ya Usmani Shinyanga na kuendelea kule, watu walikuwa wanafyeka mapori. Zama za kina Yakobo Mgeni, Watu walikuwa wanafyeka mapori. Zama za mzee marehemu Godson, Jeneza Godson, walikuwa wanafyeka mapori. Zama za mzee huyu vile vile pia, mzee Mwamkonda, walikuwa wanafyeka mapori. Watu walikuwa hawatulii. Walikuwepo na wainjilisti wa vitabu ambao walikubali kufa kwa ajili ya kazi hii. Wainjilisti wale ambao hawakuwa wanatulia katika nyumba zao, walikuwa wanahama katika makao yao. Wao pale kule walikuwa wanatoka milimani wanakwenda mahali pengine. Wajita kule Musoma walikuwa wanatoka kule Mara na kwingine wanatoka kwa wanaenda kusini. Watu walikuwa wanahama makwao. Lakini leo tumeridhika. Na mtu ukimwambia aondoke kwake kwenda kufanya kazi ya injili ni wachache sana, kwa shida sana tunafanya. Huo moto ni kama tumepoa, kuna blanketi limetufunika. Ndio maana nasema kwamba hata leo tukiangalia Biblia za Wakristo wengi tunaokuja kanisani ni zile Biblia za kuja kuabudu tu kanisani. Ziko wapi zile Biblia ambazo unakuta ni za kazi? Zimechorwa mistari, zimewekwa alama ya kwamba nikianza fungu hili kama ni Sabato linanielekeza kwa fungu jingine, kutoka hapa ninaenda kule. Ni kama masuala ya vyakula, nikitoka hapa ninakwenda kwingine, nikitoka hapa kwenda. Watu walikaa kikazi. Inawezekana sasa hivi tumejisahau, tumekaa kimaburudiko. Mikusanyiko yetu ni ya maburudiko sana sana, ya kisherehe sana sana. Kwaya zetu zamani kuzungumza, maana niko kwa ajili tu ya kuamshana hapa. Kwaya zetu inawezekana zimekaa kimaburudisho. Nakumbuka kulikuwa na kwaya zilizokuwa zikiimba kile zile muungano zile za zamani kule Usumani kule zikiimba. Nenda huko Hedaru zile kwaya zile za kiinjilisti, hata hapa mjini kati ile inaposimama naimba kimbuti tu kimbuti tu. Nakumbuka nilikuwa maeneo ya kule Mbulu, walikuja nyakati fulani wamejaza basi la Sabena, tunaita Sabena zile, ilikuwa inakuja pale ikamwagwa pale. Ilipokuwa inaimba ilikuwa inaingia nyumba kwa nyumba, ikulu ya pale ya Katoliki pale mpaka ikashtuka. Waliteka mji wa Mbulu. Kwaya ambazo zinaenda kukambika mahali wiki tatu. Hii ujizi hawajali wanalala wapi, wanakula wapi, ziko wapi kwaya za namna hiyo? Oh, Mungu atusaidie. Hii roho irudi tena. Bwana atuamshe tena, aifufue kazi yake, ili joto la kazi liingie ndani yetu. Tusionee haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu. Lazima tujue kwamba tuko kwa ajili ya kusudi kubwa. Tuna sharti moja tu tulionalo la kuhubiri Injili. Sikiliza katika Roho Nabii inavyosema katika kitabu cha Acts of the Apostles ukurasa wa 600 inasema hivi: kila mshiriki anatakiwa kuwa mfereji ambao Mungu atautumia ili kuwasilisha ulimwenguni hazina za neema yake, yaani utajiri usiopimika wa Kristo. Hakuna kitu kingine chochote ambacho Mwokozi anatamani sana kuliko mawakala au wajumbe watakaowasilishia ulimwengu roho wake na tabia yake. Hakuna kitu kingine chochote ambacho ulimwengu unahitaji sana kama udhihirisho wa upendo wa Mwokozi kupitia wanadamu. Mbingu yote inawasubiri wanaume na wanawake ambao kupitia kwao Mungu anaweza kudhihirisha nguvu ya Ukristo. Wow. Yaani Baba anataka udhihirishie ulimwengu upendo wake usiokuwa na kifani, upendo wa kumpenda mdhambi, upendo wa kumkomboa mwana wake anayepotea dhambini gizani. Baba anatamani kuona wanaume na wanawake, anasema wakudhihirishia ulimwengu.
Wow. Hivi mnafahamu nguvu ya Ukristo haizuiwi na chochote kile. Nguvu ya Ukristo. Wewe angalia, soma kile kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu kuanzia ukurasa wa 25. Inazungumza habari ya wana matengenezo na wafia dini, wakina John Wycliffe, wakina Huss na Jerome, watu walioingia kazini kufanya matengenezo kule Ujerumani, wakina Wycliffe kule Uingereza, wakina Martin Luther, watu ambao hawakuupenda ulimwengu, hawakupenda hata maisha yao, watu ambao walikuwa wako tayari kutukanwa, watu ambao walikuwa wako tayari kufukuzwa na kutengwa na jamii, watu ambao walikuwa wako tayari kuteswa. Tunaangalia watu walikuwa wanakusanywa kwenye viwanja vya mateso na wanyama wanaachiwa huko ndani kwa sababu wanautetea ukweli. Watu ambao walikatwa kwa misumeno. Nguvu ya Ukristo haiwezi kuzuiwa na chochote kile. Haizuiwi na mateso, haizuiwi na njaa, haizuiwi na upanga, haizuiwi na mamlaka. Nguvu ya Ukristo ndicho Baba anachotaka hapa, kuamsha nguvu ya Ukristo. Wakati watu wengine wanaharibu usafi wa ndoa, watu wanahalalisha ndoa za mitala, watu wanahalalisha ndoa ya jinsia moja, ushoga. Lakini panahitajiwa nguvu ya Ukristo ya kusema ndoa takatifu ni ya watu wawili wenye jinsia tofauti, mume na mke, kama Bwana alivyosema katika maandiko. Tunapaswa tusimame wa Kristo, tuambie ulimwengu la juu ya ushoga. Lazima tusimame tuambie ulimwengu. Hii ni nguvu ya Ukristo, kupitia matendo yetu, tabia zetu, na kupitia mafundisho yetu kwenye vibweta. Lazima Wasabato, Wasabato tusimame kama mshale wa kaskazini.
Amina.
Lazima tuambie ulimwengu.
Amina.
Wakati wanatia mashauri giza, sisi tunapaswa kuleta nuru. Lazima tuseme ukweli. Wakati watu wameamua kusema uongo, lazima tueleze ulimwengu kweli. Sikiliza Shuhuda ya Kanisa, kitabu cha 9 na kurasa ule wa 46, Shuhuda kwa Kanisa inasema hivi: kanisa litaona utendaji wa kufaa kwa Bwana wa majeshi. Kanisa, nuru ya kweli itaangazwa kwa mionzi yenye nguvu na iliyo dhahiri, kama ilivyokuwa wakati wa mitume. Watu wengi watayaacha mafundisho potovu na kugeukia ukweli. Nchi itaangazwa kwa utukufu wa Bwana.
Amina.
Wow. Kanisa tukiamka wapendwa,
Amina.
tukidhamiria kama jeshi la Bwana ambalo limejipanga. Na hapa ninaomba, ndio maana nasema lazima tuamke kwenye hili blanketi. Kwaya amkeni, sio wakati wa kulala. Tutengeneze nyimbo za kiuinjilisti, na sisi wenyewe tuwe timu za uinjilisti. Hata kwenye kionda wakati tunaanza tarehe 13, lazima tudhamirie, lazima tujipange, tuwe na wainjilisti wa vitabu katika kila kanisa. Tuwe watu ambao wanabeba ujumbe wa kimya, machapisho yetu. Lazima tuamke. Idara lazima tujipange. Idara ya shule ya Sabato tukae kiuinjilisti. Zile sabato za wageni lazima tuzitendee haki, tuziwekee utaratibu ambao utaleta matokeo chanya. Watu waalikwe, tuandae programu vizuri, watu wakaribishwe, Ifanyike, mahubiri mazuri yafanyike, masomo ya sauti ya unabii lazima tuyarudishe tena, lazima tuyarudishe tena, kwamba kila kanisa kila mwaka tuwe na program ya masomo ya sauti ya nabii. Tunaagiza awamu ya kwanza 20, awamu ya pili 21, yale masomo yamepangiliwa vizuri, na wengi niwaambie wapendwa, wanaoletwa na masomo ya sauti ya nabii wengi wanabaki kanisani. Lazima tujipange wapendwa, sio wakati wa kulala huu, ni wakati wa kuamka. Program zetu zote kanisani tunazozifanya, iwe ni Dorcas tukae kiuinjilisti, Women Ministry tukae kiuinjilisti, idara ya vijana tukae kiuinjilisti. Hatuna kusudi jingine kubwa. Wajibu wetu na lengo kubwa ni kutangaza habari njema. Tusijisahau, badala ya kuanza kujifikiria wenyewe na kufanya mambo yetu. Lazima tufikirie tunaokoaje roho zinazopotea.
Amina.
Ndiyo, tuna mambo mengi yanayofanyika kanisani. Mengi tunayafanya kanisani. Tunanunua vyombo vya habari hivi. Ndiyo tunafanya. Tunafanya kazi nzuri sana. Tunajenga majengo ya makanisa. Ni kazi njema sana. Na lazima tufanye, maana tunapoleta watu lazima tupate mahali pa kuwatunzia. Na nashukuru sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa watu kujenga makanisa yenye maana yanayomtukuza Mungu. Hata hapa Buruka nimeona jana, nilipita pale nikaona kazi mnayofanya ni kazi njema sana. Bwana wabariki. Nimepita kule maji ya chai kule Maranatha, kanisa kubwa la ghorofa, watu wachache tu kwenye 80 na kitu, lakini wanajenga jengo la kanisa lenye ghorofa zuri kabisa. Bwana wabariki kule. Usariva jengo zuri kabisa wanajenga. Njiro hapa wanajenga. Nenda Babati hivyo hivyo, tena jengo lenye ghorofa na hivyo hivyo. Nenda Karatu hivyo hivyo. Majengo mengi yanajengwa. Bwana awabariki kwa kazi njema hiyo. Lakini pamoja na hayo, msisahau agenda yetu mama ni kuihubiri Injili.
Amina.
Hayo tuyafanye, lakini tuweke mbele kila mwaka tunaenda wapi kuhubiri? Kwaya inaenda wapi? Idara ya Women Ministry inaenda wapi? Vijana wanaenda wapi? Lazima tuwe na mikakati yenye makusudi kabisa ya kupeleka Injili mahali papya kwa ajili ya kufungua Injili. Kanisa la Buruka, kanisa sijui la mjini kati, kanisa la Njiro, sina wapi, Karatu wapi, Singida kule wapi, na ambapo ni eneo letu la kiuinjilisti. Hakuna kutulia wapendwa, tuna agizo, tumepewa sharti. Ole wetu tusipohubiri. Tuna jambo moja tu wapendwa, aidha niwe hai au nimekufa, lakini nitaihubiri Injili.
Amina.
Lazima Injili iende mbele.
Amina.
Lazima Injili iende mbele. Hatuna kitu kingine cha pekee. Sikiliza, katika Roho Nabii, The Acts of Apostles, ukurasa wa 105 inasema hivi: nguvu ya kumshinda shetani hupatikana tu kwa kupatana katika kazi ya Injili. Tukipatana katika kazi ya Injili tunakuwa na nguvu ya kumshinda shetani. Lakini tukirelax, tukaburudika tu na mambo mengine, shetani atatuingilia. Ataingia katika makanisa yetu, atatuvuruga, ataleta migongano kule, marumbano kule. Lakini tukiamka, tukaungana, idara na idara, kanisa na kanisa, mtaa na mtaa, jimbo lote, union yote, ulimwengu wote, tutamshinda shetani. Ndio maana unapofika mahali hapa usijifikirie siku zote kwamba ni wewe tu, kanisa lako tu ni uzungumzie habari ya mambo. Tunapoleta mambo mengine yanayohusiana mtaa, kwamba tunataka tufanye effort ya mtaa, uinjilisti wa kimtaa, shirikiana, amka. Maana hiyo ndio nguvu ya kumshinda nani? Shetani.
Msiatamie tu wenyewe mkajifungia kwenye kiboksi wenyewe kama mtaa. Tunapoleta mambo kutoka field yaje kwa ajili ya makusudi ya Injili, amka, shirikiana na mitaa mingine na makanisa mengine, maana hiyo ni nguvu ya field kumshinda shetani. Hali kadhalika unions, hali kadhalika divisions, hali kadhalika general conference. Kwa hiyo ndio maana tunapoleta mkutano wa Kihonda inafanyika kule Morogoro, lakini hata huku kunakuwa na mwangwi, maana huo ndio nguvu ya kumshinda shetani. Watu kila wanapopita kule wanakuta ni injili inahubiriwa. Ukienda Dodoma ni Kihonda, ukienda Mara ni Kihonda, ukienda Mbeya ni Kihonda, ukija Arusha ni Kihonda. Hiyo ndio nguvu. Hakuna pa kumwacha shetani apumue. Lazima tuchokoze huko na kule, huko na kule, tuifanye kazi ya Mungu. Sikiliza Shuhuda kwa Kanisa kitabu cha 9 na ukurasa wa 27, anasema muda ni mchache na nguvu zetu sharti ziandaliwe kwa ajili ya kazi kubwa iliyo mbele yetu. No. Sasa sikiliza, katika Gospel Workers ukurasa wa 352 inasema kazi ya Mungu haitamalizika mpaka wanaume na wanawake wanaokiri imani yetu waingie kazini kuunganisha nguvu zao na wachungaji na maofisa wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tumekuja hapa, wachungaji na maofisa wa kanisa, wazee wa kanisa, wakuu wa huduma, wakuu wa MR, tuko hapa. Tunatamani tungeleta wote, lakini tutaendelea kufanya hivyo kadri inavyowezekana, maana nguvu ya pamoja tunapoungana, anasema wanaume na wanawake ndani ya kanisa, tukidhamiria kufanya kazi ya Bwana, kazi ya Bwana itamalizika. Ningeendelea kuhubiri na kuhubiri na kuhubiri, lakini chukua jambo moja tu. Tumepewa sharti tuhubiri nini? Injili. Mabaraza yetu ya kanisa yakae kimkakati kuhubiri Injili. Makanisa yetu yakae kimkakati kuhubiri Injili. Tuwe na muda na maeneo ya kuhubiri Injili. Tuwekeze nyumba zetu, tuwekeze kwenye Injili. Nunua machapisho, sambaza machapisho, fungua madarasa ya kiuinjilisti ya kibibilia. Fanya injili, fanya injili, fanya injili. Usitulie, maana hilo ni agizo ambalo tumepewa. Na tukifanya hivyo, wana TRVF moto utawaka, kivumbi kinatimka, teri ni teri na kifo kifo, kutakuwa na fukuto, injili itakwenda. Maana kwaya itaimba, maidara yatamka, kila mtu anaingia shambani na Roho Mtakatifu. Kuna quotation hapa inasema tutakapoingia kazini, Roho Mtakatifu atamwaga sawa na mvua ya masika.
Amina.
Kwa watu ambao wameingia kazini. Na huo muda siuoni muda mwingine isipokuwa ni huu leo. Sasa ninaomba tunapoimba wimbo huu, ikiwa unadhamiria moyoni mwako, ikiwa unadhamiria moyoni mwako ya kwamba tangu sasa ninayaweka maisha yangu wakfu kwa Bwana kwa kazi ya Injili, ikiwa ni karama zote ambazo Bwana amenipatia, zote ambazo Bwana ataniuliza siku ya mwisho ya kwamba ulifanya nini na hii karama, ninaomba Mungu anisaidie niiweke katika kazi yake, niitumie kwa ajili ya kazi yake. Ikiwa ndio makusudi yako, ikiwa ni mali zako ulizonazo, mimi sielewi biashara yako, mashamba yako, mimi sielewi mifugo yako, kazi yako pale ofisini. Tunataka tuingie ubia na Bwana kwa ajili ya kuokoa roho zinazopotea. Ikiwa umedhamiria kwa dhati ya kwamba Baba, ninaweka ulionipa mikononi mwako, najitoa wakfu mwenyewe kwa kazi ya Injili.
Tunapoimba wimbo namba 161, ninaomba usimame. Namba 161. Wakati huo nitaomba. Sasa yale mabango yaje hapa, na wazee wa kanisa, kila kanisa lipate. Kama wazee mko wawili kwenye kanisa moja, usichukue mabango mawili, bango moja kwa kanisa moja. Tunataka tuone huu moto ambao Bwana anataka uwake kwetu leo. Mungu wetu atushushie huo moto. Mungu wetu atushushie huo moto. Piga panda na ya makelele.